J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Wakati mwingine tena, karibu kwenye exclusive interview, na leo niko na Dosa, shabiki wa Young Africans pia mwanachama. Tunazungumzia klabu yake, vile ambavyo anaona maendeleo ya klabu yake na jambo kubwa sana performance ambayo imeonyeshwa kabla hata ya Mwananchi Day. Wanayanga tayari wameanza kuona burudani ya wachezaji wao kuelekea msimu ujao, vile ambavyo watavyokuwa. Tazungumzia hilo, lakini pia tazungumzia Bugatti semaje kurudi kwake ndani ya Young Africans, wao kama wanachama, mashabiki wanapokeaje, lakini pia nini ambacho wanakiona siku za mbeleni hapo. Dosa, shwari kabisa.
Ase safi, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Tupo vizuri, tupo sawa sawa. Ndugu zangu wa J&R Mtita, niambieni mmekuja na jambo gani leo?
Sisi tumekuja na mambo kama mawili vya ku discuss na tuna muda mrefu Dosa hatujazungumza. Mara ya mwisho tulitimba maskani kwako kule. Kwa mpaka leo tunahesabu ni wiki bwana Dosa. Wana J&R Mtita TV wamekosa maoni ya Dosa au kuona madini ambayo anayatema Dosa. Tuanzie kwa upande wa performance, Young Africans wamecheza mechi Afrika Kusini pale Mpumalanga. Performance imeonyeshwa na baadhi ya wachezaji ambao maingizo mapya, lakini pia wachezaji ambao tunaweza kusema walikuwepo msimu uliokwisha na kila mtu ameona ile performance kabla hata kufika Mwananchi Day. Kwanza performance ya timu unaionaje wewe ikiwa kuelekea msimu unaofuata?
Binafsi naweza nikasema well performance, performance bora kabisa kwa kuonyeshwa na klabu ya Yanga. Unajua ndugu yangu wa J&R Mtita, watu wengi wanatoa maoni yao. Kila mtu ana maoni yao. Lakini wengine hawataki kutambua ubora wa Yanga. Ndio shida. Mtu yoyote mwenye kutambua ubora wa Yanga, hakuna mtu anaweza kaika doubt nani performance iliyochezwa na Yanga. Tumecheza na timu bora. Tumecheza na timu ambayo inatoka kwenye bara la Ulaya. Lakini vile vile tumecheza na timu ambayo inatoka miongoni mwa ligi kuu bora duniani. Tumekwenda kucheza na timu ambayo inapaki basi. Yaani unacheza na Yanga, Augsburg wanacheza na Yanga juzi, sikuamini na sikutarajia. Nimemuona Augsburg anapaki basi. Huu ndo ukubwa wa klabu ya Yanga. Tumefanya vizuri na tutafanya vizuri, lakini niwaambie mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, mimi binafsi sije kuona Yanga dhahabu kama hii. Yanga bora, Yanga nzuri, Yanga imara. Wao wanachotakiwa kufanya kama mashabiki wa Yanga, waendelee kuisupport timu yao, waendelee kuiunga mkono timu yao. Kuna mambo makubwa sana tunakuja kuwafanya ndani ya msimu huu. Juzi wakati naangalia ile game, nilikuwa namuona mchezaji kama Maxi Nzengeli. Bonge moja la performance amelionyesha.
Ambaye aibu sana wewe.
Sio kama imbwi sana, ni watu tu hawataki kutambua mchango na uwezo wake. Shida kubwa ya Watanzania, shida kubwa ya watu wa mpira, wanaamini au wanaona mchezaji mwenye kufunga ndio mwenye performance nzuri, mchezaji mwenye kufunga ndio mwenye mchango mzuri. Lakini nakwambia hakuna mchezaji muhimu kwenye nchi kama Maxi Nzengeli. Amecheza vizuri, ameonyesha uwezo ambayo klabu yote duniani anaweza akacheza. Kwa hiyo nimpongeze sana Maxi Nzengeli. Naamini kulikuwa na wachezaji wengi. Wengi wao nimeona wanatoa maoni, wengine wanatoa shutuma, wengine wanabedha juu ya kiungo Clatous Chota Mwamba Chama. Nataka kuwaambia mashabiki wa Yanga na nataka kuhakikishia mashabiki wa Yanga, Clatous Chota Chama, he is the best midfield. Anacheza kwenye mifumo yote, anacheza kwenye aina yote. Ukitaka mechi ya mbio anacheza, ukitaka soft game anacheza, ukitaka mpaka mechi ya rafu anacheza. Kwa hiyo wasiingie kwenye mkenge upande wa pili wa kwenda kumkosoa, wa kwenda kumzomea. Wanatakiwa wajivunie sana Yanga, wanatakiwa wajivunie sana mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa na mtu kama Clatous Chota Chama. Brother, ukitaja Chama unataja genius of football. Mchezaji bora, mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa tunaye.
Wanatolea reference kwa hata alipokuwepo Simba, wakija makocha wapya wageni huwa hawana kipaumbele na Chama. Kwa hiyo ndicho ambacho pia kinadhihirisha kwa Gamondi kwamba kwa the way mechi ambayo tu amezipata, mazoezi aliyocheza, lakini pia mechi ambayo ameipata moja, inadhihirisha makocha ambao walikuwa Simba hawakuwa wanakosea kutompanga Chama. Yani kwamba moto umewa, kina Max wanakimbia, wakina Duke Abuya wako hai hai, yani Mtu kazi, lakini Chama yeye amepooza. Wakati anajaribu kufanya maamuzi, watu washachukua mpira. Inaonekana kama bado hajaendana na soka ambalo Gamondi analitaka kwa komenti za mitandaoni.
Mpira ni mchezo wa maoni, kila mtu ana maoni yako. The way watu wanavyosema wao wanaona ni sahihi. Lakini ndugu yangu ama ndugu zangu wa J&R Mtita, hakuna kitu kigumu kama mpira wa miguu. Sisi ambao tumepata bahati ya kucheza mpira wa vichochoroni, tunaona ugumu na tunaona thamani ya kucheza mpira. Leo mtu anakwambia Chama hakimbii. Leo mtu anakwambia Chama haendani na mifumo ya mwalimu Gamondi. Ndugu zangu, huyu Chama kabla ya kupewa namba juzi alifanya kitu kwenye mazoezi. Ukiona mchezaji yote anacheza kwenye game, basi amemshawishi mwalimu vilivyo ndani ya uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo niwaambie wale wote wanaomkosoa Chama waendelee kutunza kumbukumbu, waendelee. Na mimi niwashauri tu, nyinyi mnamkosoa Chama, msimalize maneno. Chama sijui nimtolee tafsiri gani. Kuna mchezaji mmoja alikuwa yupo Manchester United, alikuwa anaitwa Michael Carrick, lakini huwa alikuwa anacheza kiungo wa chini. Yaani huyu jamaa alikuwa anacheza namba 6, lakini anacheza dakika 120. Anacheza dakika 90, jezi yake haichafuki. Hata inyeshe mvua, jezi yake haifanyaje? Haichafuki. Hakimbii, lakini anafanya majukumu yake kwa wakati. Sasa mtu anakuambia Chama sijui anachelewesha nini. Ngoja. Kuna movement pale ilifanyika, Maxi Nzengeli akaenda akapiga, nafikiri alipiga post ile. Ile pasi alitoa nani? Mbona wasemi?
Back pass moja hivi.
Tena vi. Ndugu zangu wa J&R Mtita, kwenye nchi Chama tabaki kuwa role model wa wachezaji wote waliokuwepo na wanaokuja.
Wapinzani wenu wanasema kwamba sawa, mmesajili lakini ni kibiashara zaidi. Timu ilikuwa imetimia, wako akina Pacome ndo nafasi zao zile, hawakuwepo tu kwenye mechi na ndio maana Chama akacheza.
Wapinzani wetu wamesema. Kwanza niwapongeze sana wapinzani wetu kwa kukiri kwamba sisi tulikuwa tumetimia. Lakini wapinzani hao ndio kuwa msimu uliopita wanasema sisi ubingwa wetu ni kifluku. Ubingwa wetu ulikuwa ni wa kimashaka. Leo wanakuja hadharani wanasema hatukuwa na haja ya kumsajili Chama kwa sababu tulikuwa tunatimia. Sasa kama wana prove kwamba sisi tulikuwa tumetimia, na sisi tunawaambia ubingwa tuliochukua msimu uliopita ulikuwa ni halali, haukuwa na makandokando, na tunawaambia kuwa na huyu Chama kwanza ni value ya Tanzania, lakini ni value kwa klabu yetu ya Yanga kibiashara, ndani ya uwanja, kwenye kila idara. Sasa hivi bado si kwa utambulisho, lakini mimi naweza nikasema Clatous Chota Chama ndio kiungo ambaye atakwenda kuchangia dimba la Benjamin Mkapa kujaa kesho kutwa. Ndio kiungo ambaye atakwenda kuchangia dimba la Benjamin Mkapa kufanyaje? Kujaa. Kwa hiyo niwaambie sana watani zangu, mmetupa dhahabu kwenye matope. Chama tunaye, Chama tunatamba naye. Na Chama huyu kama wasipokuwa makini, Simba Sport Club tarehe 8 atakwenda kuonyesha makocha yake.
Bwana
Chama anahitaji mechi ambazo huwa watu wana midomo, wanachonga, ndo kule ndo pale na kuna nini. Lakini J&R Mtita, kabla ya kumzungumzia Chama, kuna watu wengi watakuwa tuwazungumze.
ndio
Nani hajaona performance ya Ibrahim Bacca? Hamkuona nyi waandishi? Nani hakuona performance ya goalkeeper bora barani Afrika Djigui Diarra? Nani hakumuona Diki? Nani hakumuona Duke Abuya? Nani hakumuona Messi wa Afrika Stephane Aziz Ki MVP? Nani hakumuona Mzize? Msiwachukua wachezaji kwenye makosa ndo mkawaongelea. Mchezaji bora wa ile mechi ametokea kwenye klabu ya Yanga. Wazungu wanasema man of the match. Maxi Nzengeli alikuwa man of the match. Namba 2 kwa Djigui Diarra. Semeni.
mpaka kaombwa jezi.
Sisi huko hatusemi.
Kaombwa jezi amuongelee hiyo.
Sisi tunaona ni kawaida. Ukiwa na wachezaji wakubwa lazima mtu akufuate kuombe jezi. Unajua bahati mbaya sana Watanzania wanaamini, baadhi ya Watanzania wanaamini kwamba ukicheza Ulaya ndio unajua kila kitu. Lakini kuna wachezaji wako pale Augsburg tumewaacha mbali sana.
Bwana
Sana. Brother, kawaida ya kuomba jezi, mchezaji anaomba ndani ya uwanja. Hii chukua hii. Nenda kafanya tafiti mechi zote wachezaji waliomba jezi. Ukimwona mchezaji kamfuata mtu mpaka chumbani,
kama inakuwa kama fair play ndani ya uwanja pale.
fair play tunasema. Ukimwona mchezaji yoyote amemfuata mchezaji chumbani, Dressing room huko kwenda kumwomba jezi kaka. Huyo mchezaji anatisha. Maxi Nzengeli, narudia kukwambia, ana uwezo wa kucheza ligi yoyote duniani. She, kuna wachezaji wapo Ulaya, sijui ni kwa sababu tu ya nationality yao, ni kwa sababu tu ya bahati. Si wapo kina Jadon Sancho, si wapo kina Marcus Rashford. Hata wewe nikikwambia J&R Mtita, kati ya Maxi Nzengeli na Jadon Sancho unamchukua nani? Jibu ni rahisi tu, unaondoka na Maxi Nzengeli. She, Maxi Nzengeli last season ndio winga pekee kwenye bara la Afrika. Ulaya sijafanya assessment vizuri, lakini kwenye bara la Afrika Maxi Nzengeli ndio winga pekee alofunga mabao 11 na assist zake. Hakuna.
Tari
Hey. Lakini mtu anakuambia oh, Chama kucheza vizuri. Aya, nyinyi watani zungumzeni basi kuhusu Duke Abuya, kiungo punda, kiungo wa boli. Brother, unaziona sifa za Duke Abuya? Ana uwezo wa kumiliki mpira, ana uwezo wa kukimbia na boli, ana uwezo wa chenga, ana uwezo wa kukaba.
bwana,
Mwenyezi Mungu atufikishe tarehe 8.
kashuhudie makubwa,
Tunaenda kugawa nani wastani.
mapigo kwa idadi.
Wastani wa tarehe na mwezi tutaangalia. Tarehe ngapi itakuwa mechi?
Tarehe 8 mwezi wa 8.
Mwezi?
Wa 8.
Zile tano ilikuwa ni tarehe ngapi?
Tarehe 5
Mwezi wa ngapi? Wa 11 ilikuwa. Hii itakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8. Tutaangalia tuende na mwezi au tuende na tarehe yenyewe.
bwana.
Tutaangalia wenyewe tuende na mwezi au tuende tarehe mwenyewe. Jeyara, hakuna sababu yoyote ya Simba kumfunga Yanga mechi ya tarehe 8.
Kwa nini? Kwa nini labda kitu gani umekiona?
Hakuna sababu yoyote Simba kwenda kumfunga Yanga. Na hakuna sababu yoyote Yanga kushindwa kumfunga Simba Sport Club. Tutamfunga na tutamfedhehesha, I swear for God. Tarehe 8 Simba tutamfunga na tutamfedhehesha.
Yaani kufedheheshwa sio jambo la kawaida, aibu.
Si Benjamin Mkapa? Tuna wachezaji wa kuchezea mpira, tuna wachezaji wa kufunga magoli, alafu tuna wachezaji wa kukaba mpira.
Kuna wana Yanga kwenye mitandao ya kijamii wameanza jeuri, wanasema inaweza usishangae tukapanga kikosi cha wazawa tupu. Yaani hapo ina maana wale kule kwenye safu ya ulinzi wakamtoa tu yao na Shadrack Kiboka, wakamweka Kibwana huku akacheza Kibabage. Hapa kati sasa vikacheza vyuma vyote pale wazawa, na mbele pia kwa wazawa. Mna jeuri ya timu hiyo, mkamna namba 1 ya wazawa, mkamna timu namba 2 ya wageni tupu.
Watu wa Yanga wana akili sana. Yaani wanazungumzia hivyo, wanatamani Miguel Gamondi awachukue ushauri huu. Wanazungumza hivyo, wazungumzi kwa kufurahisha, wanazungumza wanaamini Miguel Gamondi anaweza akakubali ushauri wao kwamba leo golini twende na Msheri, namba 2 Kibwana, namba 3 Kibabage, namba 4 tunamweka Jobu, namba 5 tunamweka Mwamnyeto. Lakini namba 6 tunamweka Aziz Andabwile. Namba 8 tunamweka nani? Sure Boy. Namba 10 tunamweka nani? Mudathiri haya. 11 kule tunamweka nani? Mzawa kule. 11, 11 ipo nani kule? Mzawa kule nani 11? Nimekutajia hapa wachezaji wangapi nimekutajia?
Hapo nitajia 10.
Wachezaji 10 hao. Namba 9 tukamweka nani? Tukamweka Mzinze. Simba atoki kwenye iko kikosi.
Bwana.
Hata kwa uchawi Simba atoki kwenye iko kikosi. Namba 1 Msheri, namba 2 Kibwana Shomari, namba 3 Kibabage, namba 4, namba 5 Jobu Mwamnyeto. Namba 6 Aziz Andabwile, namba 8 nani Sure Boy, namba 10 Mudathiri haya, namba 9 nani Mzinze, Drogba wetu huyo. Simba atoke kwenye iko kikosi.
Mnajeuri sana wana Yanga.
So tuna jeuri, ni wachezaji wenye uwezo na wenye vipaji. Sisi sio kama ile timu lokota okota tu kila nchi kila nchi kila nchi waje tushindane nao. Sisi hatujaleta wachezaji kwa maana waje kujifunza kwenye timu yetu.
Na leo wanacheza mechi.
Wataionyesha subutu yake. So amekula sita huko, mbona kuonyesha? Kuonyesha mpira game yako kuruhusu kuionyesha, wewe unajiamini sana na wewe una kikosi sana. Wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii tunawasikia. Lakini sisi hatuwezi tukawa kama wao pauko na paka wao.
Sisi tunataka kwenda kuwaaminisha umma, kwenda kuwatangazia Watanzania na Waafrika tarehe 8. Sisi sio people, sisi ni people. JR tutakutana nao. Sisi sio milima, tutafanyaje? Tutaonana.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Karibu kupata matangazo ya audio, video na matangazo ya picha pamoja na huduma ya MC kwenye matukio mbalimbali, mfano harusi, birthday party, kipaimara na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe Maliasili, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719178740. AD Promotion, ubora wa kazi yako ni wajibu wetu.